Wangu wa faida, mambo vipi? Na tumai uko poa, unaendelea kusherehekea vizuri kwa amani na utulivu sikukuu yako ya Christmas. Hebu niambie wewe umeisherehekeaje, mtu wangu wa faida, kutoka hapo ambapo unanisikiliza kwa majira haya hapa. Basi sawa, wakati unaendelea kusherehekea sikukuu yako ya Christmas kupitia Insta story ya star wa Bongo Flava Tanzania na Afrika kwa ujumla, Diamond Platnumz ameshare akiwa amelazwa hospitalini. Umeona bwana, iko video ambayo ameishare akiwa amelazwa hospitalini, amezungukwa na ndugu jamaa na marafiki, akiwa anatolewa damu hivi kwenye mkono. What happened kwa Nasib? What happened kwa Chibu D? Chibu D, kuna issue gani ambayo imetokea kwake? Ni kitu cha kushtusha kidogo, sababu hatujazoea kumuona hivyo, kumsikia Nasiba anaumwa akiwa amelazwa. Ni ishu gani ambayo imempata Diamond Platnumz? Nimejaribu kupita kwenye ukurasa wa Instagram wa Zuchu ambaye ndio shemeji yetu bwana, sijaona kitu chochote akiwa ameongelea sana sana, alikuwa amegusia tu show yake ambayo atakwenda kuichapa leo, au sio bwana eh? Ishu gani ambayo ni kwa imempata Diamond Platnumz bado haijawekwa wazi, lakini tunapoongea sasa hivi amelazwa, haijulikani ni hospitali gani, lakini endelea kukaa karibu na RF Entertainment kuletea yale yote ambayo yanaendelea kwa upande wa Nasib Abdul. Lakini hii hapa sihitaji kuifananisha na Kick sababu leo tarehe 25 ni show ya Harmonize. Kwamba hii hapa ni tension kwa ajili ya kuzima tension ya show ya Harmonize usiku. Sitaki kuamini kama ni hivyo. Mtu wangu Nasib Abdul bwana, upone haraka bwana, sababu tunakutegemea Tanzania na kutegemea, lakini Bongo Flava pia inakutegemea. Upone usimame. Sitaki kuamini kwamba hii hapa ni kiki. Upone haraka mtu wangu wa faida. Hii ni RF Entertainment na mimi ni rafiki wa faida.